Ni wiki kadhaa sasa zimepita tangu maafa yatokee pale mtaa wa Mchikichi na Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambako tulipoteza ndugu jamaa na marafiki kupitia poromoko la ghorofa ambalo lilipoteza watu wengi sana, wafanyabiashara pale Kariakoo. Lakini kesi iliendelea dhidi ya wamiliki hao kwa mashtaka ya kuua bila kukusudia, na leo tunafahamishwa kwamba kesi ya wamiliki wa ghorofa la Kariakoo yahairishwa. Sasa kesi ya kuua bila kukusudia iliyowakabili wamiliki watatu wa jengo lililoporomoka mtaa wa Mchikichi na Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam imeahirishwa leo Disemba 12, 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya upelelezi kuto kukamilika. Kesi hiyo imeahirishwa na hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini mpaka Januari 13, 2025 itakapotajwa tena. Hata hivyo, washtakiwa katika kesi hiyo ambao wote ni wakazi wa Dar es Salaam ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Mbezi Beach, Zenabu Islam mwenye umri wa miaka 61, mkazi wa Kariakoo na Awadhi mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Ilala. Mdete na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia katika mahakama hiyo. Tunaendelea kutuma salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliokutwa na kuguswa na msiba huo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.